Alafu tuambie tuhuma ambazo umetuhumiwa na wameamua kukuondoa kwenye nafasi yako ya wenyekiti. Nini ambacho unaweza kuambia bodaboda mwenzio?
Kwa majina naitwa Isaac Daniel Joseph, mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi.
Ndio.
Kulingana na tuhuma ambazo nimeletewa, kwanza kwangu ni ajabu kwa sababu wakati tumekaa kikao katika ukumbi wa Garden, tulikaa na mwenyekiti na wa maegesho na makatibu. Lakini wakati tumekaa katika kikao kile, tulikaa tukakubaliana ni namna gani ambavyo taasisi yetu au tasnia yetu tunaweza tukaiwezesha katika hatua moja au nyingine. Tukakubaliana kutengeneza rasimu ya katiba na tuliunda kamati ya watu 11 na sisi viongozi tukiwemo watu 15. Lakini katika kamati ile alikuwepo mwenyekiti wa kamati na katibu wa kamati ambao kimsingi katika kikao hiki hawapo, wala wajumbe wa kamati ile hawapo. Lakini nikiwa safari, mwenyekiti wa kamati ile wa katiba alinipigia simu akanieleza kwamba tayari amemaliza rasimu ile ya katiba na iko tayari, na tayari moja kwa moja rasimu ile nilipofika nimekabidhiwa na nimewasilisha kwa wajumbe, ambapo ni michango ile iliyochangwa ya wajumbe. Kilichotokea hapa ni nini? Kilichotokea ni uchu wa madaraka, naweza nikasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kimsingi nikiwa safari nimetoa taarifa, lakini pia taarifa hizo nimempatia katibu na makamu mwenyekiti. Lakini baada nimeondoka ndipo zilipozuka hoja za kusema kwamba nimefanya ubadhirifu wa fedha. Lakini nilipopigiwa simu muda wote, hata vyombo vya habari kupitia Mpanda FM, nimekuwa nikijibu nikisema kwamba ni kweli fedha hizo ninazo na nimezikusanya na tumezikusanya wote na kwa makubaliano ya sisi wote viongozi. Kwa kuwa tulikuwa hatuna mhasibu, pesa hiyo niweka nayo. Lakini nikiwa kule napigiwa simu kwamba kuna vikao vinaendelea, mimi nilikuwa sina taarifa. Na mpaka kikao hiki kilisema kwamba ni saa 4 asubuhi, lakini matokeo yake imefanyika saa 6, saa 7. Wajumbe walioingia humo akidi haitoshi. Nimechaguliwa na bodaboda 295. Lakini leo hii hata bodaboda 100 hawajafika. Ninachotaka kusema ni nini? Tutafute namna sahihi ya kuweza kulipeleka hili gurudumu, na kwa kuishauri serikali iliangalie hili swala kwa kina, kwa sababu kuna watu ambao waliotoa hoja kimsingi egesho la Maridadi hawajachanga hata shilingi 100 na ndio waliojaa hapa, kisa kwa sababu nilikataa kuwachangisha kwenye msiba waliopata, kwa sababu walikataa kuungana na sisi, lakini ndio waliojaa. Lakini hata waandishi wa habari tupite leo kituo kwa kituo, taarifa ya kikao hiki hakuna. Kwa hiyo ni hoja ambazo zimejengwa kwa kuangalia kwamba mwenyekiti kuna vituo ambavyo haelewani nao. Kwa hiyo hao watu ndio niwatumie kuleta hoja za msingi. Tulifanya ukumbi wa polisi club mkubwa. Leo kikao hiki cha kuja kutengua uongozi unafanyikia polisi ndogo hapa. Watu hata 50 hakuna. Kwa hiyo naweza nikasema mimi bado ni mwenyekiti na nadiriki kusema hivyo, na kupitia vyombo vya habari hivi kesho naitisha kikao kama mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi ili wote waje wapate taarifa hizi.
Sawa, na tuhuma ulizokuwa unazisema kwamba ulikuwa unapita kuchangisha michango nje na majukumu yako, hizi zikoje?
Nje na majukumu yangu ni kwamba watendaji niliokuwa nao hawakuweza kufanya kazi hiyo kwa 100%. Nimegawa fomu zile baada ya kukaa mimi na kamati yangu wote watatu, mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, katibu msaidizi. Tukakubaliana zile fomu tuzigawe katika maegesho. Lakini peke yangu nimegawa vituo zaidi ya 80. Wakati tunakaa tunakusanya fedha vile watu wanaleta, naona marejesho ni madogo. Nikawaambia hivi, hapa kuna watu ambao hawana imani. Hebu twende kwenye maegesho tuchangishe. Nimechangisha zile pesa mimi kwa 90% nimechangisha pesa nyingi. Matumizi yaliyokuwa yanatumika yakawa ni magumu, makubwa sana. Nilivyokata ile mifereji nikasema lazima hawa watu waliotoa pesa yao waone kitu kinachotengenezwa ni kweli ndani ya mwezi mmoja. Nikaunda kamati na nikamwambia mwezi mmoja kitu kile kimekamilika. Navyosema leo hii mbele ya hivi vyombo vya habari nimewakabidhi asubuhi rasimu ya katiba, lakini leo wanataka tena kuchangisha hela ya katiba. Rasimu ya katiba nimewakabidhi baada ya kuwa nimekabidhiwa na nani? Na mwenyekiti wa kamati, na kwa kumpigia simu katibu kumwambia kwamba hela iliyotumika tuliompa sasa jukumu hilo mwenyekiti wa kamati kutengeneza rasimu ya katiba amekamilisha shilingi 90,000, akaidhinisha nimpe, nikampa. Lakini nakuja nakuta kuna mambo mengine ya nyuma, kumbe ni mtu anakuwa anatafuta madaraka.
Na unakubalika na watu wengine.
Kinachonifanya mimi niamini bado ni mwenyekiti, kwanza nimetekeleza majukumu yangu kwa 100%. Tumekubaliana ndani ya mwezi mmoja katiba imekamilika, rasimu nimefanya hivyo na rasimu anayo katibu. Lakini pia pesa niliyoikusanya na kwa maandishi Document ninazo, tuseme dari ambayo tulikuwa tumeandika mapato na matumizi ambayo tuliyafanya tukiwa wote wajumbe, katibu msaidizi akiandika na mimi nikiandika, tayari matumizi yapo na kiwango cha fedha kilichobaki nikawaambia hiki kiwango tunakiweka. Rasimu hii inakwenda inachakatwa, matumizi ni makubwa kuliko upatikanaji wa fedha. Kumbe muendelee kwa tunachangisha. Nimeondoka Dar es Salaam, nimewacha wiki nzima wakiwa watatu wamekusanya shilingi 90,000, kiasi kwamba ambacho wakikaa tu kikao kimoja watu 15 ni 150,000. Nikamwambia mnaona ambavyo hamfanyi kazi. Kwa hiyo wakaona kasi yangu mimi ni kubwa, tunamtoaje? Tumtafutie skendo kwamba amekusanya fedha, amekaa nao fedha, ameiba na hakuna kingine. Wao wanaona huyu mtu anatukosesha maslahi, na endapo wataingia katika mfumo ambao wamesema kwamba wao wanakwenda, na pia kwa Mungu hawatofika mbali, kwa sababu nasema nafanya kazi kwa kujitoa. Nikiwa nimetoka Dar es Salaam nimewambia wiki nzima nimekusanya shilingi 90,000. Ni namna gani ambavyo mfanye kazi, lakini posho mnataka kila siku mwe mnapata posho. Nimekata mianya yote. Watu wanakwenda kwenye kikao wanategemea wapate shilingi 30,000 kwa siku. Nikawaambia hii kazi ni ya wananchi na tunafanya kwa kujitolea. Atatoka mtu na shilingi 10,000, na nikawahimiza ndani ya mwezi mmoja katiba imekamilika, au rasimu ya katiba na imekamilika. Wewe unaniambiaje mimi nimekula fedha? Ikiwa wao wamekaa madarakani, katibu akiwa madarakani miaka 6, hakuna kilichofanyika. Nikawaambia hizi pesa zitatumika, mwisho wa siku zikibaki tutakwenda, hatuna furniture, hatuna chumba chochote kile cha ofisi. Na mimi kutoka kwenda safari hizo nimewaaga na ninakwenda ni kwa malengo ya bodaboda hawa. Leo hii unaniona nimevaa jezi hii, ni shirikisho, ni namna ya kumthaminisha huyu bodaboda, kutofautisha huyu bodaboda na mwendesha pikipiki. Hii namba leo imesajiliwa. Nimesajiliwa. Lengo na madhumuni ni kuja kuambia faida ya kuwa kwenye shirikisho. Lengo la kusajiliwa, tuwe na takwimu na database kwamba bodaboda mkoa wa Katavi tuko wangapi. Namba hii ukiingiza kwenye mfumo ambao naweza nikawatajia, utanijua mimi napaki mkoa gani, kituo gani na majina yangu. Kupitia namba hii au kupitia namba yangu ya simu au kupitia namba ya pikipiki unaweza kunipata na kudhibiti uhalifu kupitia mfumo huu. Lakini wao hawawazi huko, wanawaza kwenye swala hilo kukutafutia skendo ambazo sio kweli.
Sawa.